Kutokana na story ambayo ameichapisha Lemutu Super Brand imeweza kumwamsha EDOKU Kumwembe, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania. Tunafahamu hivi sasa kwamba pale kwenye kikosi cha Senegal ni kwamba nyota wa kimataifa wa Senegal ambaye anawika pale nchini Ujerumani Sadio MANE hatocheza kombe la dunia kutokana na kufanyiwa upasuaji kutokana na majeraha ambayo aliyapata akiwa na timu yake ya soka ya Bayern Munich, wababe wa Barcelona, na hii ilimpelekea Lemutu Super Brand kuweza kuchapisha jambo kuhusiana na Pape Ousmane Sakho, jambo ambalo lilimwamsha EDOKU Kumwembe, mchambuzi soka hapa nchini Tanzania. Imeandikaje? Baada ya mshambuliaji wa timu ya taifa ya Senegal Sadio MANE kuondolewa katika kikosi kinachoshiriki kombe la dunia kutokana na majeraha yake, mjadala unaoendelea nchini hivi sasa kwa sasa nchini humo Senegal pale ni kushinikiza uongozi kumuita mshambuliaji wa Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho kuchukua nafasi yake. Wa Senegal wanaamini Sakho anaweza kuziba vyema nafasi ya MANE kwani ni mshambuliaji hatari sana. Sakho alianza kuviteka vichwa vya habari nchini humo baada ya kutoa tuzo ya bao bora klabu bingwa Afrika mwaka 2021-22, tunafahamu sote. Sasa EDOKU Kumwembe kwa chini akaweka comment kuhusiana na hili akasema, umekaa umenuna zako hauna hela katikati ya mwezi, ghafla vijana wa Lemutu Super Brand wanaamua tu kukuchekesha, sijapenda ise. Hivyo ndivyo alivyoandika. Na story ikoje? Ni kama ambavyo nimekufahamisha na Pape Ousmane Sakho. Kwa mujibu wa Lemutu bana, apigiwa chapuo kwenda kuziba nafasi ya nyota wa pale Bayern Munich Sadio MANE, na hawa ni wawakilishi kutoka Afrika, na nazungumzia Senegal hapa, na tarehe 20 mapema kabisa Qatar pale kitaanza kuumana kunako kombe la dunia, yes, toka mwaka 2018. Hivyo ndivyo ilivyo. Je, Pape Ousmane Sakho ni chaguo sahihi la kuziba pengo la Sadio MANE? Sababu tunafahamu Senegal wana wachezaji wengi sana, iweje Pape Sakho? Yes, tuambie hapo kama anastahili ama astahili, kazi kwako.